Yanga na Simba watacheza mechi moja ngao ya jamii mwaka huu, ambapo inaelezwa kuwa bodi ya ligi wameweza kubadilisha kanuni za ngao ya jamii na kuelekea msimu ujao. Kwa mjibu wa utaratibu ambao ulitumika kwa takribani misimu miwili au mitatu iliyopita, basi utaratibu wa ngao ya jamii kuchezwa kama tournament ya timu nne umekufa. Sasa ngao itawakutanisha bingwa wa ligi kuu na bingwa wa FA, na kama makombe yalibebwa na timu moja, basi bingwa wa ligi na mshindi wa pili kwenye ligi watacheza mechi moja ya ngao na bingwa atapatikana. Hivyo rasmi Yanga na Simba watacheza mechi moja ya ngao ya jamii mwaka huu, ambapo imeelezwa kwamba baada ya kubadilisha kanuni hizo ambazo zilikuwa zinatumika huko nyuma, ambazo kanuni za nyuma zilikuwa zinawakutanisha mshindi wa kwanza basi angekutana na mshindi wa nne na mshindi wa pili, mshindi wa kwanza angekutana na mshindi wa tatu na mshindi wa pili angekutana na mshindi wa nne kwenye NBC Premier League. Lakini safari hii kanuni hizo zimebadilishwa, ambapo ilikuwa inategemea klabu ya Simba ingekutana na Singida Black Stars, lakini huku Yanga wao wangekutana na Azam. Lakini kanuni hizo zimebadilishwa na hivi sasa kwa kuwa makombe yote alichukua Yanga, basi itamlazimu aweze kucheza na Simba Sport Club ambayo ilishika nafasi ya pili kwenye ligi ya NBC Premier League. Kanuni hizi zimeweza kutolewa kuelekea kwenye msimu mpya wa NBC Premier League kwenye funguzi wa ngao ya jamii, ambapo hapo awali ngao ya jamii ilichezwa kama kombe ambapo ilihusisha timu nne, huku timu mbili zikiwa zilizoshika nafasi ya juu zaidi na mbili zilizoshika nafasi za pale katikati, yani mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne ndio ambao walikuwa wanakutana. Ila safari hii kanuni zimebadilishwa kuwa mshindi wa NBC Premier League atakutana na mshindi wa FA. Hivyo kama mshindi wa NBC Premier League ndiye ambaye alichukua kombe la shirikisho yeye mwenyewe, yani FA, basi itamlazimu aweze kukutana na mshindi namba 2 kwenye ligi ya NBC Premier League kwa ajili ya kukutana na hapo mshindi atakayepatikana basi ndiye atakuwa bingwa wa kombe ngao hiyo ya jamii. Hivyo kwa taratibu na takwimu zilizopo, basi klabu ya Yanga itakutana na Simba Sport Club, ambapo klabu ya Yanga yenyewe ilimaliza ikiwa mshindi na kuchukua kombe la NBC Premier League, huku Simba Sport Club ikiwa imeshika nafasi ya pili.